Na vijana ambao walikuwa wanaandamana kwa sababu ya haki ya hii nchi.
Yes.
Do you feel ya kwamba kuna wakati familia zao kuna haki ambayo itatendeka kwa hao vijana na familia zao?
Yes. Let me give an undertaking to the young people of this country that during the 2024 Gen Z protests is actually what ruined completely my relationship with William Ruto. Because when a decision was made at the National Security Council to abduct and kill young people, I said no. And I told him I cannot be party to it. One, I'm a parent. I have two young boys. Again, I'm a Christian. Again, I believe in the rule of law and constitutionalism. And when the president called a press conference and said that our young people are criminals and they are treasonous, I called a parallel press conference the following day. I told him, no, these are my sons and daughters and they are our people. I want to give an undertaking that their lives will not go to waste and there will be justice. There is no time limit for criminal offenses. The new administration, which I'll be part of, will get justice to the families of the young people who are killed. All those police officers who abducted and killed our young people will have their day in court. And they must know they can ride, they can run, but they cannot hide. And next year, God willing, after we form the next administration, we shall get justice for our young people who are killed. Again, we shall initiate compensation for those who died, because those we cannot revive, and those who are injured. There must be compensation. But above all, those who killed them must have their day in court. That is the only way to make sure that in future, going forward, no other government, no other police officers will turn against citizens and take their lives. It's against the teachings of the Bible, it's against the law, and this is unacceptable. So that is my undertaking. But again, we are together with the young people. We shall form the government together. We will be part of that government. All these decisions we shall make together so that we can get justice for the people who are killed.
We have a confirmation as Gen Zs and youths and anybody in this land, the beautiful land of Kenya, that sisi wote tuko kadi. Lakini kuna mtu mmoja ako red card. Hebu confirm hiyo ni nani?
Hiyo mimi nilisema si nikasongo. Huyu jamaa ni mwizi. Ameiba Safaricom, ameiba Fuliza, ameiba ETR, ameiba mashamba, anaiba kila kitu mpaka Gen Z, slogan ya Gen Z anataka kuiba.
Ameiba na ajui hiyo slogan.
Sasa mimi unajua kazi yangu ni kumwanika. Saa ile nilipigiwa simu na maGen Z marafiki zangu wakaniambia, oh, slogan yetu imeibiwa na
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ona video ciakwa kũrĩa ũguo. Iko sawa. Thank you. Tutathiĩte mũno. Now we have 2.7 people watching live on TikTok. Tukimaliza interview in the next 15 minutes, we are going to have more than 5,000 or maybe 10,000.
Asante.
So this is how TikTok, najua uko TikTok, eh?
Yes.
So this is what you do. Niko na Nuru Okanga, I can see you here. MC Kama, I can see you. Maina wa Chipo ako hapa. Unaweza patia mtu kuja hapa nyuma. Wahu ako hapa.
Ukari ndio na pochi. Ukonyita.
Tuko saizi tuko 3.1.
Right. Oh, naendelea kuongezeka.
Na hao watu wako kadi.
Asante.
Haya, ndio ujue wako kadi, ndio ujue wako kadi. Nataka pale munipe love emoji kama uko kadi saa hizi. Love emoji on the comment section. Kenya ndute ino ni namba yakwa ya M-Pesa. Nĩ ĩkĩragwo kĩndũ no rĩu reke yambe yehere. Haya, wana karedi, ukiona karedi hapo katikati kwa comment section, ujua ni watu ambao wako kadi.
Wow.
Hao wote wenye unaona wanaweka red, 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 red emoji, hao ni watu wako kadi.
Ndio.
So, ladies and gentlemen, we are here with one and only, one and only Riggy G.
Riggy G mwenyewe.
Uncle Riggy G.
Asante.
Hata before tuanze saizi tuko watu 4000.
Wow.
Bado tunasonga.
Yes.
Tuko 4000 people.
Yes.
And one thing that we have loved from you, you are singing our song.
Yes.
That is one thing. We may differ a lot of many things.
Yes.
But one thing, na uliconfirm jana ya kwamba wewe ndiye choir master.
So you guys are choir members?
No, we are the choir members. Sema one term.
One term.
No, wewe ndio unastahili kutuambia one term, sisi tunarudia.
Okay, Guys, one term.
Tuambie one term. One term.
Muko kadi?
Tuko kadi.
Tuendelee.
Ukiendelea hapo hapo, wewe William Ruto.
So we are not going to start this interview if we don't have 5,000. Oh, 5,000 people watching.
Already. Wow.
And these are the 5,000 young generation that we have in this nation. Hao ni vijana ambao walitokelezea kwa street. Hao ni vijana ambao walipigania hii Kenya wakati walikuwa na reject, wakaenda kwa street, wakapigana na polisi, wakapigana na marisasi, wakapigana na tear gas, wakauawa. Hata wengine tumepata wamepatikana Kericho 3 days ago. The bodies that I was saying, there were 32 bodies and fetus. There were no fetus there.
Hao ni vijana wetu.
Hao ni vijana wetu walitolewa Nairobi wakaenda kupelekwa huko Kericho.
Ndio.
Hao ni vijana wetu. Now, I want to welcome you. My name is MC Chris. Tumepatana naye mara mingi lakini hatujai kaa chini.
Yeah, tumekaa.
That is the funny thing. Mimi sijai kaa chini na
Tumeketi leo tukiota moto.
Tunaota moto hapa saa hizi, tuko Nyeri na leo tumeshinda tukifanya kazi kubwa sana na bado inaendelea. So karibu sana.
Asante.
Kuna mtu ambaye anajiuliza, "Huyu ni nani amekaa? Huyu ni baba ya Kirubi." Now introduce yourself before tuendelee.
Asante sana, I'm Riggy G, AKA Rigathi Gachagua.
Wanaweza tuzimia pale kidogo?
Kijana ya Mau Mau kutoka Wamunyoro. And I'm very grateful to have our content creators. Tumeshinda na hao the whole day tukisukuma mambo ya Tuko Kadi. And I want to thank our young people who are registering as voters. And I want to encourage them that that is the way to go. Na mimi nimesema nasaidiana na vijana, na hii ni kazi yenu, mimi ni kumsaidia. Hii Kenya ni yenu, kesho ni yenu. Sisi ni wazee. You are the people who have a future in this country. We are just helping you and giving you encouragement. But it is you to decide your own future. And the only way to decide the future of this country and your own future as young people is through the ballot. Lazima mchukue kadi, muende mpige kura, mtoe William Ruto, muweke serikali nzuri, serikali ambayo itakuwa transparent, itakuwa accountable. At the same time, mpigie vijana wenzenu kura, wakuwe MCAs, wakuwe wabunge, wakuwe senator. Because you guys are the majority. What you want in this country is what will happen. Vile mtaamua ndio itakaa. Mkisema Ruto aende, ataenda. Mkiamua akae, atakaa. Mkiamua vijana waende kwa county assemblies, watakuwa huko. This country is in the hands of our young people. And we trust you. We know you do the right thing because you are not corruptible. Nobody can sway you. Nobody can cheat you. You are too intelligent for these characters who think they can con everybody.
Yep.
So sisi tuko na nyinyi mia kwa mia, na mimi I want to encourage you, muendelee. You have the energy, you have the zeal. Yetu ni maombi na kuunga nyinyi mkono. Na tunashukuru sana na muendelee vijana. Na ni heko, na ni heko, na ni heko. Asanteni sana.
7.1 people watching right now on TikTok Live.
Yes.
Maybe have a very questions that maybe some of the youth that have been asking.
Yes.
Kuna wale vijana ambao wetu waliuawa waki reject kwa street.
Yes.
Kuja upande na light. Kuna wale ambao vijana ambao waliuawa kwa street.
Yes.
Na vijana ambao walikuwa wanaandamana kwa sababu ya haki ya hii nchi.
Yes.
Do you feel ya kwamba kuna wakati familia zao, kuna haki ambayo itatendeka kwa hao vijana na familia zao?
Yes, Let me give an undertaking to the young people of this country that during the 2024 Gen Z protests is actually what ruined completely my relationship with William Ruto. Because when a decision was made at the National Security Council to abduct and kill young people, I said no. And I told him I cannot be party to it. One, I'm a parent. I have two young boys. Again, I'm a Christian. Again, I believe in the rule of law and constitutionalism. And when the president called a press conference and said that our young people are criminals and they are treasonous, I called a parallel press conference the following day. I told him, "No, these are my sons and daughters.
And they are our people. I want to give an undertaking that their lives will not go to waste and there will be justice. There is no time limit for criminal offenses. The new administration, which I'll be part of, will get justice to the families of the young people who are killed. All those police officers who abducted and killed our young people will have their day in court. And they must know they can ride, they can run, but they cannot hide. And next year, God willing, after we form the next administration, we shall get justice for our young people who are killed. Again, we shall initiate compensation for those who died, because those we cannot revive, and those who are injured. There must be compensation. But above all, those who killed them must have their day in court. That is the only way to make sure that in future, going forward, no other government, no other police officers will turn against citizens and take their lives. It's against the teachings of the Bible, it's against the law, and this is unacceptable. So that is my undertaking. But again, we are together with the young people. We shall form the government together. We will be part of that government. All these decisions we shall make together so that we can get justice for the people who are killed.
We have a confirmation as Gen Zs and youths and anybody in this land, the beautiful land of Kenya, that sisi wote tuko kadi, lakini kuna mtu mmoja ako red card. Hebu confirm hiyo ni nani?
Hiyo mimi nilisema, si ni Kasongo. Because huyu jamaa ni mwizi. Ameiba Safaricom, ameiba Fuliza, ameiba ETR, ameiba mashamba, anaiba kila kitu mpaka Gen Z, slogan ya Gen Z anataka kuiba.
Ameiba na ajui hiyo slogan.
Sasa mimi unajua kazi yangu ni kumwanika. Saa ile nilipigiwa simu na ma-Gen Z marafiki zangu wakaniambia, "Oh, slogan yetu imeibiwa na Kasongo, tusaidie." Nikauliza nisaidie nini? Wakasema mwambie Kasongo ni red card. Hiyo maneno hata haikuwa yangu. Ni ma-Gen Z waliniambia. Mimi am a mouthpiece ya Gen Z. Sasa nyinyi mkiamua vile mnataka niambie Kasongo, mnanitafuta, mnaniambia. Mimi natafuta nafasi namwambia.
We have a question.
Yes.
We have educated, learned young people in this land.
Yes.
Wakikuja DCP ama wakuja wasimame na chama chochote ambacho kinapigania Wakenya, you as the Riggy G, will you support the young people ambao watasimama katika chama yote, either MCA, women rep, MPs, governors? Are you gonna support, are you gonna give this young generation a chance to make sure that they are ruling this country in the order?
Let me confirm for the avoidance of doubt that my leadership is informed by the young people. I want to be surrounded by young people. This evening, I'm very happy. I'm surrounded by young people. I feel a little bit younger. I feel more energetic. I feel more encouraged. I want to assure the young people that in DCP, that is their home. I'll support and campaign for young people. And I want them to come out and contest for various positions. MCAs, members of the National Assembly, members of the Senate. Again, let the young people register so that when you appear as the young people go for DCP nomination, you can support them so that they can win the DCP card. Then from there, I'll be able to campaign for them. I'll be able to assist them with money and resources so that they can also be able to move around, because I know they are not endowed, they are lacking, and they must be supported. So all the young people who will come to DCP and they win the DCP nomination, it will be my responsibility to campaign for them and facilitate them to move around their wards and their constituencies to get elected and go to the county assembly, go to the National Assembly and represent the people of Kenya and represent their peers, their young people.
Amazing. Now, nataka uniulizie hawa watu ambao wako hapa. Hawa ni watoto wako wengi wako hapa. Some of them Wako 8,000, eh?
Sasa? Wow.
8,000 people watching right now. Ningependa waulize kama wako kadi. Kama wako kadi, watakupea kitu inaitwa love emoji. Kama wako kadi, kama wako one term, watakupea bado love emoji. Nataka wewe uwaulize tu, this is a very personal question.
Yes.
Ask them.
This is from Riggy G speaking from Nyeri. Nataka niulize vijana wangu, mko kadi? Nataka nijue.
Muko kadi?
Mko kadi?
Muko kadi? Comment section.
Yes.
Now, comment section inakuambia.
Wow.
Comment section inakuambia.
Wow.
Comment section ndio hiyo inasonga.
Asante.
Is a red emoji, red emoji, red emoji, red emoji, red emoji, red emoji.
Kama uko kadi, red emoji.
Wow.
Very nice. Mko kadi.
Great people, great young people.
Kama uko kadi, red emoji, red emoji, red emoji. And maybe probably you should tell the people that support any other cause, four term, eight term, three term, we don't have any issue with them.
Tuko na issue na wao.
Sisi hatuna shida na mtu yeyote.
Wasupport venye Wanasupport, but tutawaambia ukweli.
Sisi hatuna shida na mtu yeyote katika Jamhuri ya Kenya. Shida yetu ni mtu mmoja anaitwa William Kipchirchir Arap Ruto.
William Anaitwa
Hiyo ndio mtu tuko na shida na yeye.
Wewe ni kama hujui. Riggy G.
Yes.
Hapa ati anaitwa nani?
Anaconda.
Oh, ndio anaitwa.
Anaconda.
Ni kama hujui.
Sina habari.
So kuna watu wameniuliza hapa saa hizi.
Yes.
Kuna watu ambao wameniuliza hapa, nilikuwa live for the last 4 hours. Wameniambia mimi niko one term na mimi na support what Riggy G is saying na nina support, niko kadi and I want to be part and parcel of this. Mtu ambaye angependa na ambaye amekuwa so patriotic with this country, are they welcome to service with you and to reason with you and make decisions for this country?
I am an open book. I am a believer that I don't know everything. I'm a believer that a good idea can become a better idea and a better idea can be the best idea. I am open to discussion with people of goodwill, especially the young people. I would like them to engage me and give me ideas and also tell me where we are getting it wrong so that we can correct. And they can also tell us where we are doing it right and we need to continue. So I want to say I'm willing to work with anybody who is like-minded, who means well for this country, and especially those who believe in our young people. The young people is a resource that we have as a country. We may be having a lot of debts, we may be having many challenges, but we have one huge resource for our country that if used positively can change this country for the better. Our young people. We must give them a chance. This is their time, and I'm willing to engage with them, and I'm willing to give them an opportunity to engage with me so that we can work together to change this country for the better.
Kuna mtu amesema hapa, mwambie akuje Rift Valley, tunamgoja sana. One term. Where are you watching from? We have 9,400 people watching right now. 9.4. 9.4 people watching right now. I have a very controversial questions that is flowing over here. If a young man comes to you and the youth of this nation tells you, "You know what, can you work with this guy in the realm of the presidential level? And we believe in that person because that is what we have been fighting for and that is what we're looking for." It's a question of yes or no. Are you going to work with that guy?
Yes, I'm willing to work with anybody.
My youth, hello. Hello. My youth, hello. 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 Sema one term.
One term.
Sema top shotter.
Top shotter.
Sema one term.
One term.
Sema he must go.
He must go.
Sema Kasongo. Sema Anaconda. Muuaji. That is where we are.
Amemeza mpaka sha.
Some of us and most of the people that have been here, we have been fighting for this country. And we are not even affiliated to any parties. And tumekuwa tukipigania hii Kenya tukiwa kwa mitandao, especially on TikTok.
Yes.
TikTokers have been fighting for this country, and maybe the government have seen the values that comes along with TikTokers. And there are so many TikTokers that we lost, and there are so many patriotic TikTokers that I know that dies with evidence, truth, and justice in this country. And some of them inafika mahali wanaona kama hawezi toboa. Wanaona the government is too big for us. Some of them wanatishiwa mpaka wananyamaza. What are you going to tell them? Kuna wengine wametuacha, wanaona, it is not going to work.
I want to encourage them.
What do you have to tell them?
I want to encourage them wasiogope. And Riggy G is a perfect example that if you don't buy fear, you prevail.
Kabisa.
Kama mimi ningekuwa mtu ya kutishwa, kama ningenunua uoga, ningeingiza baridi nitoroke, niwache Wakenya wakiumia.
Kabisa.
Niulize mimi, wamenipiga mwaka 2, wamenipeleka wapi? Watadu?
Hakuna.
Watadu.
By the way,
Kasongo utadu.
Mimi niambie vijana, Niambie vijana, it's only 15 months.
by the way ndio comeback.
Niambie vijana wahesabu ile miezi imebaki kama mtu kama amefungwa jela. When you are in prison, you don't count the days you have served. You count the days that are remaining. Every day they must count the days that are remaining for us to send Kasongo home and liberate our country and create freedom.
Ati adui ni mmoja.
I want to encourage the TikTokers. I'm also taking note. For those who may not be able to go for elective positions, and they are doing a great job in building the one-term movement and liberating our country, I want to assure the young people, the TikTokers, I'll also nominate quite a number of them.
Thank you.
To our various county assemblies and even the National Assembly.
Amazing.
And I'm a great consumer of TikTok, so I know hata mtu asinitafute kujipigia debe, mimi mwenyewe ninajua.
Wow.
And even the people you are here, mimi ndio nimetafuta nyinyi.
Ni kweli.
Because I appreciate your work and I follow every day. So those who may not want to go for elective positions, they are positions for nomination and they will be earned through hard work, through content creation and how active you are in TikTok towards the one term movement. Na sana sana hii maneno ya kadi, tuko kadi. So wale ambayo wanachangia, I am noting somewhere. I have a small book naandika. Utasikia tu Riggy G amekuita amekuambia wewe kuja kwenda Nyeri County Assembly, piga kibarua hapo miaka 5.
Thank you so much. Now let me come back to Mount Kenya. Wakati walikuwa wanakutoa kama deputy president, ambaye ni deputy president tulipigia kura. Mark that. Mimi mwenyewe nilikupigia kura. Mimi mwenyewe nilipigia Ruto kura. Na mimi mamangu alipigia Raila kura. Yeah, I'm telling you the truth.
Yes.
Mama yangu aliniambia mimi I'm supporting that old man.
Yes.
You go with whoever you are saying. Riggy G is a nice guy, but the other guy, no.
Yes.
Now, I'm telling you something. Ambao walikutoa kwa hiyo kiti ambayo ni ya deputy president. They are the people that we voted for.
No.
They are the people from Mount Kenya. Na ni hao watu ambao wamekuja hapa wanataka kutuambia ya kwamba two term.
Never.
Watu ambao walitutolea our kingpin. Mtu ambaye alitolea our only deputy president.
Hatuwezi
Na wanaendelea kumtukana.
Na bado wanaendelea kukutukana. Lakini sasa unajua kuna mahali itafika utulie kwanza, utuachie kazi.
Hapo hapo sasa.
Kuna mahali itafika tu tuseme durus. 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 Clock it.
Rocket.
What do you have to tell them?
Mimi nasema wale ambaye walisaliti jamii yetu.
Walitusaliti.
Na sio mimi walisaliti, walisaliti jamii yetu.
Yes.
Mimi nilipigiwa kura. Mimi sikujipigia kura. Mimi sikupewa kazi na William Ruto, nilipewa na wananchi.
True.
Hasa watu ya mlima. Wale ambaye walisaliti jamii yetu, they have a date with our people. And I have told our people our greatest undoing ni wasaliti wa jamii yetu. As we deal with Ruto, we must deal with the traitors of our community. One touch. And therefore, jukumu ni lenu, kazi kwenu.
Fagia wote.
Kazi ni kwenu, ndio tumesema Operation Fagia.
Tunafagia.
Wote.
Nimeona wanalia, lakini watafagiliwa kwa sababu tunaua nyoka pamoja na mayai.
Kabisa.
Kwa sababu tukiua nyoka tubakishe mayai itakuja kutusumbua mbele. Kwa hivyo tuko hapo, lakini vile wananitusitusi, hiyo nimewachia nyinyi, mimi mniwachie Kasongo. Wacha tugawane kazi.
Thank you.
Kila mtu akuwe na kazi yake, mimi mniwachie Kasongo, nyinyi hii wasaliti ya jamii, kazi kwenu.
Now let me tell you something.
Anaconda tuko tuna.
Wacha guys, allow me to educate our kingpin here, a very able Riggy G, our only father here we have. Let me educate you kwa sababu wewe ndio ulikuja na one.
One term.
Nani alikuja na nini one term?
Nani alikuja na one term? So we should not even have an issue Riggy G kusema niko kadi. Kwa sababu tumekuwa tukitumia one term na halalamiki.
Yes.
Are we getting the point, guys?
Yes.
One term ni niko kadi.
Yes. Na jina ingine ya one term ni Niko kadi.
Niko kadi.
That is what we are talking.
Yes.
Na jina ingine ya niko kadi ni Kasongo must go.
Yes.
So he must not use niko kadi right about now.
Hata yeye mwenyewe amekubali.
Asitumie hiyo kitu, atafute tu ingine. Wakiwa na ule kijana mwingine mwenye siku hizi ni kama mambo imemwendea. Haelewi. Now he must go and I'm telling you for free. Now, let me tell you something.
Anasikiza ground hata yeye.
These young boys and young girls, they have been so eager to see a country that is looking so awesome.
Right.
That is what they're looking for.
Yes.
You know, hawa watoto wamesoma but hakuna job.
Yes.
Mimi siku moja nitakualika kwa live yangu.
Ndio.
Tukaende tu na wewe tu hapo.
Ndio.
Ukuje tu kama baba venye baba anakaanga chini na watoto.
Ndio.
Tunakaanga na hawa watu wanaanza kupiga simu. Waanze kupiga tu simu one by one.
Yes.
And then you will understand the kind of troubles we are having in this country, especially when it is assigned to the young generation in this country.
Yes.
These people, they have been calling, I have done actuarial science. I have done this and this. I have done masters in this. I am not working. There are no jobs. I cannot do this. There is no this. I'm going through this. And they are making a lot of mistakes. And we are losing people.
Yes.
We are losing a generation that is capable to transform this country. These people are learned. Na wenye hawajasoma wako na akili za kuzaliwa nazo.
Yes.
Na hii generation si ile ambayo mlikuwa nayo.
Ndio.
Hii generation ya watu ambao hawatumiwi. Hii ni generation ambao wanajua kwenye wanaenda. Hii ni generation ya watu ambao wanajua watachagua nani. Na hii ni generation ambayo watu wanajua ya kwamba we are tribeless nation.
Yes.
No matter where you come from, that's why you can see the faces that are here. The faces that are people that have been speaking about this country.
Right.
They are faces that they don't believe in ethnicity language and where you come from and the language you speak and your tribe.
Right.
One language, one Kenya, one nation.
Right.
One Kenya, One nation.
One nation.
Andari.
Yaani hawa watu, wacha nikushtue, wameamua saa hizi tukiweza kuchagua wewe na kupeana example kama wewe.
Yes.
Ukose kwenda venye tunataka, kesho asubuhi tunakutoa mbio. Like, yani mbio. Unaona venye tumekaa na wewe hapa? Unaona venye tulifanya na ule bishop? Tunakutoa mbio. Yani tuko na wewe saa hizi.
Yes.
Nimekaa na wewe nakuita daddy.
Yes.
Alafu tukuchague ukuje uende kinyume na sisi.
Yes.
Asubuhi na wewe tunakupata State House.
Bishop tena.
Tunakwambia, "Oya mzee. Oya ni aje?
Fungua mlango tukunywe chai.
Oya buda ni aje? Buda, hebu kaa kando kidogo tutafutie mtu mwingine." Hata kama tutafanya election mara 10 ndio tupate the right person.
Yes.
That is what we are standing with.
Yes.
Na machungu ya hawa watoto wote wa Kenya ni wale watoto ambao waliuawa.
Yes.
They may not even think about the economy of this country, the corruption of this country. We have just read like 2 days ago or 1 day ago, 6.3 billion money was transferred to a very private account na tunajua ni ya nani. The kind of the money that can educate young people ambao wamemaliza shule, the kind of shule, the kind of sickness in this country. They are too tired. Wameona nyinyi, wacha niongee. Ambia ni Riggy G afunge masikio.
Amefunga.
Umefunga masikio?
Eh.
Umefunga?
Eh, amefunga kabisa.
Umefunga?
Hasikii?
Guys, hasikii? Niongee venye tunaongea TikTok?
Ongea TikTok sasa.
Niongee?
Hapana, hapana, tuko na baba yetu hapa.
Ukweli tu. Ai mami. Amefika. Sasa juu mama amefika sitaongea. Lakini wameona wazazi ambao hawatumii akili, sema akili.
Akili.
Wazazi ambao hawajakuwa wakituelekeza mahali tunafaa, sema mahali tunafaa. And they have decided to sharpen you. And we agree with every parent. You are a leader. You are here with us. You want to move with us.
Yes.
And that's where we engaging with you.
Yes.
Kama hungekuwa side yetu, Saa hizi tungekuwa mahali pengine tunaota moto. Kama tumetulia kama the youth of this nation, the Gen Zs of this nation, and we love you so much. Sema one time.
One time.
Comment section, sema one time.
One time.
One time.
One time.
He must go.
One time.
He must go.
He must go.
He must go.
He must go.
One time.
One time.
Riggy G. Riggy G.
Riggy G.
Riggy G.
Riggy G.
Riggy G.
Riggy G.
Riggy G.
Riggy G.
Riggy G.
Riggy G.
Riggy G.
Riggy G.
Top shooter.
Top shooter.
All right.
Tunaficha white na Riggy G. Tunasahau.
Tunaficha white.
Tunaficha white na Riggy G.
Tunaficha white.
Na Riggy G.
Sema niko kadi.
Niko kadi.
Naficha white na Riggy G.
Naficha white na Riggy G.
Sema niko kadi.
Niko kadi.
Hashtag naficha white na Riggy G.
Hashtag naficha white na Riggy G.
Kitu ingine ya mwisho.
Na kama si Riggy G wacha ikae.
Sasa kitu ingine. Sasa kitu ingine. Na sisi tunakuambia hivi na hatuogopi. Na ndio maana si hatuna security. Kwanza mimi naishi Goigwa Thika. Siishi Kilimani.
Sawa.
Sikiza. Sisi kama kuna mtu ambaye tunajua, tumejua Mlima King wengi sana. Na wamekuja wakienda.
Ni kweli.
Na mtu akiwekwa mahali yako afanye kazi yake. Saa hizi hatujui Mlima King mwingine.
Hatuna.
Ni Gachagua peke yake.
Ako hapa. Ako hapa.
Kweli. Let us agree.
Is an agreement.
Hiyo igeke nege tugati.
Yes.
Nyinyi mlikuwa na time yenu. Sasa ni mkuja mfanya kazi na huyu.
Yes.
Na sisi wenyewe usipofanya kazi na sisi na uko huko nje, tunakucharaza, tunakucharaza, tunakupiga na tutachukua kura.
Tutakulima. Tutakulima.
Wote.
Sasa kuna kitu moja hujajua. Sikiza, ako wapi nani mami? Ako wapi huyu? Ameenda wapi?
Bunge, bunge.
Mam, kuja hapa. Sikiza, watu wangu wa bunge wako wapi? Watu wangu wa bunge, wacha niwape phrase ingine. Kuja niwape phrase ingine. Venye tumeagree leo. Tumeagree hivi. Kuja mam. Wapi makofi ya mama? Mama, say hi.
Hi.
Sema one time.
One time.
Sasa sikiza. Sikiza hapa.
Nasikia.
Unajua wanayouth wameamua nini? Tuko kadi. Tunapiga kadi. Tunaficha white na Riggy G. Tunalinda kadi na tunatangaza kadi.
Hapo sasa.
Na tutalinda kura.
Unaona sisi ni akina nani? Wacha nikupee ka experience. Hebu nikutoe hapo juu nikulete hapa chini. Nikupee ka experience. Sisi ni wale tunaendaga live mpaka tukipigana. Amegonga nani? Hebu nione ngumi. This is the generation we are talking about. Haya, mbona huyu anamuuma? Alafu anaumwa. Amemuuma, haya twendeni hospitali. Bili imekuja ngapi? Tunachanga. Sasa hiyo wakati saizi tumechukua kadi. Tutapiga kadi, tutaficha white, tutahesabu wakihesabu, alafu tutatangaza.
Ndio.
Umenielewa? Yaani tutakuwa tunakaa macho hivi. Tutalinda, ndio hiyo. Tutakuwa tunaiangalia hivi. Nasema guys, nasikia kulala. Haya, nipatiwe mtu mwingine, napatiwa mtu mwingine. Mimi naletewa KFC, naenda kukula, alafu narudi baadaye. Hey, itakuwa mbaya. Sema itakuwa mbaya. Itakuwa mbaya. What do you tell 10,000 people watching right now as you close the remarks?
Thank you very much, young people, for having time to listen to us.
Ndio nisikuweke sana.
It's a great evening I am having here in Nyeri with Mama Boys and these young people. We feel very energized. The energy around us is just something else we have not seen for a long time. As I said, I have a lot of trust in our young people, and they are the ones that will drive the change we desire in this country. They have the numbers, they have the energy, they have the zeal, they are incorruptible, they are steady, and this country is in their hands. Please, tuko kadi, muendelee kuandikisha kura as we wait for next year. Thank you very much. It's a good night na msalimiane. Asanteni sana.
Thank you so much. Now, before tuende, nataka nyinyi wote mko hapa. I want to give you this platform, eh? Unakuja hapa unasema mimi naitwa nani na niko kadi.
Okay.
Sawa? Haraka haraka, sawa. Mbio mbio tunaanza na wewe.
Hi. Habari zenu watazamaji wa Kenya, tunawapenda watu wa DCP, sisi tuko kadi.
Kwa majina kwanza ni Sara mtoto wa mama, bunge la mwananchi Jacaranda. Pale si mnajua venye huwa tunafanya?
Yes.
Si ndio tunalima Anaconda, Anaconda amemeza kila kitu. Sasa hii tunamlima, tunamfukuza na tunamkimbiza mbio. Tunasema chukua kadi, si tuko kadi na tunaficha kadi na Riggy G.
Haya, huyo tunaelewa ni mama ameongea. Thank you so much. Haya.
Amen. Amen. Amen.
Mimi naitwa Kefini na niko kadi.
Mbaya.
One term.
One term. Thank you. Next.
Wambui Wachana, Nyeri MCA 2027 na niko kadi.
Thank you so much.
Jeka yo himself with the word Erito, niko kadi.
Thank you. Watu wangu wa one term, nimpee one term, one term hapo haraka haraka. Huyo mwingine?
Solomon Maina ama Maina wa Chipo.
Yes.
Next member of parliament, Ruiru constituency.
Thank you so much. Hello.
Ndio hiyo, utaelewa kesho. Hapa ni King D na niko kadi.
Niko kadi mbaya.
All the way from Kiserian, Ongata Rongai, tumefunga huko, tumeko kadi.
Yes.
MC Kamau wa Rongai.
One term. Thank you. Titakuhuruka titatia.
Funda.
Titatia.
Funda.
Funda.
Piri Sira Waimani, niko ndani ya Nyeri County na kama kawaida nasemanga one term.
One term. Mbaya mbaya.
Kama mbaya mbaya, hashtag tufiche white na Riggy G.
Nĩ ũguo wa Kĩhũni. Ũka.
Athuri thai.
Thai.
Shiro Karithi na niko kadi. Niko kadi Kasongo Red.
Na ni one term.
One term.
Thank you so much.
Mbanya hapa, tupatane Kiambaa pale tutoe Kawanjiku.
Kaenda nyumbani.
Kathie muciĩ Kagege.
Gakware kau.
Gakware kau tuingirie Banya njamba ya Kiambaa. Na tunasema tuko kadi one term.
Nyũmba ya Mũmbi ũkũmera atĩa?
Nyũmba ya Mũmbi thayũ na tũnyitĩrĩre gĩtungati 001 gũtirĩ na mũrĩma queen, gũtirĩ na mũrĩma king ũngĩ tiga Riggy G, acio angĩ mathondeke kĩ karĩma kao Mũndũ agatuĩke kĩrĩa kũu.
Karĩma kao. Kana karima. Thank you. Ũka.
Hi guys.
Hi.
Baba Mboga hapa from Ongata Rongai.
Baba Mboga ndiye huyu.
Ndio mimi hapa.
Yes.
Niko live hapa from Nyeri.
Na ni one term.
Na ni one term. Tunaficha white na Riggy G.
One term.
Na ni one term. Tunaficha white na Riggy G.
One term.
Na ni one term. Tunaficha white na Riggy G.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.